Gukorwo na kindu tungirugama nakio. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa sababu tuliposema yeye ndio kiongozi wetu wa opposition hakusita, na tumekuwa tukitembea Kenya mzima kuhakikisha kwamba sauti ya upinzani inasikika na iko. Na hapa tumefika leo, Wakenya wote kila pembe ya Kenya hii wameamua Ruto must go. Hata Gachagua mwenyewe amekubali Ruto ni baya. Halo, nimuroni oranyugutire Gachagua mugeretie ndirica thaa 6 ciake cia utuku, mundu muru. Kwa hivyo tunafurahi tukiwa sisi pamoja, kwa sababu Ruto hawezi pelekwa nyumbani na mtu mmoja, ukora yake iko juu. Kwa hivyo lazima sisi wote tuje pamoja, na ndio nasikia tukisema mambo ya Kalonzo Musyoka, mambo ya Bagusi, mambo ya Baruya, mambo ya Kikuyu, Embu, Meru, Tharaka, kila kona wa Mijikenda, wote tuungane tutengeneze timu ya kusema Ruto must go one touch. Hello? One touch. Mimi namalizia na kusema hivi. Tunapoongea mambo ya serikali ijayo, pale mbeleni tulikuwa tunasema ya kwamba wakati Uhuru alikuwa anaendelea kumalizia mkondo wake, tulikuwa tunasema one man, one vote, one shilling. Hello? One man, one vote, one shilling. Kwa sababu wale walio wengi hawapati haki yao, hela ambazo zinawafikia hazilingani na wingi wao. Kwa hivyo serikali ijayo, na ambayo mimi naamini ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atakuwako, mimi kama nikienda pale, mimi naenda na mwenye ananiambia one man, one vote, one shilling. Kwa sababu maana gani ingine kwetu kupiga kura? Tunataka watoto wetu wafikiwe na hela kama wale wengine, kwa sababu kuna, na hayo ni hesabu ambayo imefanyika na tunaelewa. La pili na la mwisho, na nimekuja nikifikiria leo nilipokuwa nakuja hapa pande ya Embu, naona hapa ni pahali ambapo tunakuza mambo ya kahawa na maembe. Na unajua kahawa imetusaidia sana Kenya hii kufika pahali tumefika kama Wakenya. Maendeleo ambayo tunaiona Kenya hii imetokana na zile vitu ambazo tulikuwa tunauza. Sasa imefika pahali kukuza kahawa haina bei mzuri kama kubomoa kahawa na kujenga nyumba, ujenge manyumba ya kukodisha. Kweli ama si kweli? Na ili Wakenya waache mambo ya kubomoa manyumba na kujenga ama kung'oa kahawa na kujenga manyumba, lazima tuanze kufikiria huyu mwenye ako na shamba ya kahawa, how are we going to compensate that farmer so that he can continue farming coffee and we continue getting foreign exchange. Hilo ni la jambo lazima tutaiwekelea kwa meza ya serikali ijayo. Kwa hayo mengi na machache, nawaomba mtuunge mkono, kwa sababu bila sisi nyinyi kutuunga mkono sisi wote, kama vile Mheshimiwa Amaru amesema, hii jambo sio jambo rahisi. Na mimi nasema ni vizuri, Mheshimiwa Kalonzo ametufunza ya kwamba yeye hana deni anataka ilipwe na mtu. Yeye amesimama kwa sababu ni kiongozi ambaye anajiamini, anaweza pigiwa kura. Tusije tukaanza kusema tuko na deni ya huyu, tuko na deni ya huyu. Unajua hii mambo ya deni ndio imetufikisha bali tuko. Hiyo ndio ile kabarabara Zakayo walipitia. Na hatuwezi kubali kuleta hiyo maneno kwa meza tena. Siasa haina deni, siasa ni tumalizane twende. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, pigieni makofi.
Asante sana. Asante.